Katika maisha tunategemea jambo zuri unalotenda watu walirudishe shukrani. Mungu anafuatilia baraka. Ndio maana aliuliza wale tisa wako wapi? Ina maana Mungu akikubariki anafuatilia baraka aliyokupatia. Je, ile baraka unaitumia? Wanasema mke mwema anatoka kwa Mungu. Kwa hiyo kisha hoa, Mungu anachungulia ile baraka niliyompatia, mambo yanaendeleaje? Mnaendeleaje huko? Yaani anachungulia ile baraka aliyokusaidia. Hata binadamu wa kawaida wengine wanazidisha, anakupatia kitu anaangalia unavyokitumia, anaangalia unavyokitumia, lakini wengine wanazidisha mno. Kuna timu moja, kijana mmoja nishawahi kumwongelea, alimwazima mchezaji kaptura la kucheza nalo. Sasa uwanjani watu wakawa wanashangaa, yule mchezaji anapoenda kwenye gori na yule kijana yuko nje ya uwanja anakimbia jinsi mchezaji anavyoenda, akirudi katikati na yeye anarudi katikati na anatamka maneno. Huyu akija kando kando mwa uwanja anatamka maneno, bwana usiamshe mguu sana, chunga tikitaka, utaniharibia, utanikaribia kaptura. Huyu anapokimbia huko anaenda huko, bwana bwana, be careful, hiyo lalalala yako hiyo, hapana hapana hapana, utaniharibia, nina moja tu. Yani kila mara anakimbia huku anakimbia huku. Yani ni mtu amemwazima kaptura, lakini anavyolifuatilia. Hii inatuonyesha binadamu kama anapenda kufuatilia hivi, lakini anazidisha mno. Mtu kama amekuazima gauni anakaa karibu nawe kanisani yaani anaanza kupangusa, bwana bwana, usikae usikae, ngoja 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 ngoja, anaanza kupangusa, lakini kisa ni kwa sababu amekuazima gauni. Yaani analifuatilia, analifuatilia lile alilokuazima. Ndio maana wanasema nguo ya kuazima. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo hata aliazima kutuonyesha kwamba hakuna anayejitosheleza. Kaburi walimomzika liliazimwa, aliazima mwanapunda, aliazima chumba mle ambapo alifanya kasherehe kidogo kapasaka, aliazima. Lakini Mungu anafuatilia baraka. Mungu anafuatilia baraka. Hii baraka niliyompatia anaitunza tunzaje? Hii baraka niliyompatia anaithamini? Mungu anafuatilia baraka, baraka anayokujalia. Na ndio maana wakati mwingine nakuwa nimechoka, lakini nasema lazima niandae kitu niwaambie watu, kwa sababu Mungu alinipatia baraka fulani, na hiyo Mungu baraka aliyonipatia anaifuatilia. Kamugisha baraka niliyompatia, ile kipaji nilichompatia, vipi anakitumiaje? Lazima na mimi hiyo nigangane, nifanye kazi, nikae hiyo baraka aliyo, najua Mungu anaifuatilia. Mungu amekupatia baraka ya watoto, anafuatilia. Je, watoto niliompatia? Kuna mwingine hata watoto hana, hajabatiwa kuzaa watoto, ana shida, lakini wewe Mungu amekujalia baraka, hiyo baraka Mungu anaifuatilia. Mungu amekupatia baraka ya kisomo, anafuatilia hiyo kisomo nilichokupatia, unakitumiaje? Unabadilisha nchi. Maana akasema vyote viumbe viwe vipya. Tunaposali sala ya uje Roho Mtakatifu, sisi ni co-creators binadamu, yani tunashiriki katika uumbaji. Anasema vipaji niliyopatia, je, mnabadilisha mazingira? Baraka hizo anazifuatilia. Huenda ni baraka ya nyumba aliyokupatia, anaifuatilia. Je, unalipea? Je, unailipea? Baraka ya nyumba amekujalia, je, umeimalizia? Baraka ya nyumba amekupatia. Kila baraka Mungu anayokujalia anaifuatilia, unaenda nayo vipi? Mungu ni mfuatilia. Maana akasema wale tisa wako wapi? Maana ninawafuatilia, ninawafuatilia. Mimi kuna watu hata nilisoma nao, watu wa kawaida ambao nilisoma nao, nasema Father Kamugisha bwana, na kufuatilia kwenye mitandao. Yaani usione hata sikupigii simu, lakini nafuatilia mafundisho.
Kama binadamu anafuatilia namna hiyo, je, Mwenyezi Mungu anavyo? Yeye anafuatilia, sema tulisoma wote, nafuatilia mambo yako yanaendaje, tulisoma wote, nafuatilia. Sasa kama wewe mtu ulisoma naye anafuatilia, je, Mungu aliyekujalia baraka, Mungu aliyekujalia heri, Mungu aliyekujalia nehema, Mungu aliyekujalia fanaka, Mungu anafuatilia, Mungu anafuatilia, kwa sababu Mungu anafuatilia. Ameshatoa baraka, hata ametoa baraka kwamba tuwe na kipindi saa ya kuchota baraka. Mungu anafuatilia hii saa inavyotumika. Naomba mjipigie makofi makubwa, mjipigie. Mungu anafuatilia. Hii ni fursa, Mungu anafuatilia. Hii ni baraka, Mungu anafuatilia. Ndio maana hata Bwana wetu Yesu Kristo anapojificha katika tabernakulo, tunaamini sisi wa Katoliki, anajificha katika maumbo ya mkate, anafuatilia, anafuatilia. Niliwahi kuona katoto kanalia. Mbona kasema, mbona unalia? Nasema, Father, tulikuwa tunacheza mchezo wa kujificha. Nimejificha nikakaa kwenye kichaka, nusu saa imepita, hawajaja kunifichua. Wameanza mchezo mwingine wa kuruka kamba, mimi niko tu huko. Na amejificha. Amejificha. Yaani hakuna anayefuatilia huu mchezo tulikuwa tunacheza, mwenzetu yuko wapi? Wameendelea na mchezo wa kucheza kamba. Lakini Mungu anafuatilia. Mungu anapojificha, Bwana wetu Yesu Kristo anapojificha katika kanisa anafuatilia. Je, watu wanakuja kusali? Je, wanakuja kunijulia hali? Anafuatilia. Sio mtu anaacha mambo yaende, yuko anafuatilia kila kitu kinachofanyika, anafuatilia. Sasa wale tisa wako wapi? Wale tisa waliookoka katika ajali mwaka jana wako wapi? Wale tisa walioshinda mtihani wa darasa la saba wako wapi? Wale tisa waliopata ajira wako wapi? Wale tisa waliopata kifungua kinywa wako wapi? Wale tisa ambao hawakulala matumbo matupu wako wapi? Wale tisa walioongezewa kipato wako wapi? Wale tisa walioongezewa mshahara wako wapi? Wale tisa waliotoka chumba cha operation salama wako wapi? Wale tisa ambao watoto wao wa kike wamepata wachumba wako wapi? Wale tisa ambao watoto wao wa kiume wamepata wachumba wako wapi? Wale tisa ambao biashara yao imeleta mafanikio wako wapi? Biashara imeleta faida wako wapi? Wale tisa. Wale tisa ambao wamekamilisha ujenzi wa nyumba wako wapi? Wale tisa ambao wamenunua pikipiki wako wapi? Wale tisa ambao wamenunua sekido tuje mbele zake kwa shukrani. Zaburi ya 95 mstari wa 2. Naomba tumpigie makofi makubwa Mwenyezi Mungu. Kipindi hiki cha leo ni kipindi cha shukrani. Tunakuja kama Msamaria kwa yale Mungu aliyotutendea. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni utangulizi. Pointi ya kwanza, kutoshukuru ni kuchukulia poa. Kutoshukuru ni kuchukulia poa. Tunasoma Luka sura ya 17 mstari wa 17. Hawakutakasa wote 10, wale tisa wako wapi? Wale tisa wako wapi? Wakati natafuta mawazo ya kuhubiri kila Alhamisi nasema nitahubiri kitu hiki, lakini wakati mwingine napata mwanga kwamba nizungumze juu ya hiki. Ilikuwa imepita siku nikaona kijana amevaa t-shirt, kwa nyuma imeandikwa wale tisa wako wapi? Luka sura ya 17 mstari wa 17. Nikaanza kijana amevaa t-shirt, naisoma wale tisa wako wapi? Luka sura ya 17. Ili wazo ni likanikila mara na wale tisa wako wapi? Hilo wazo nikaanza kulifikiria. Nikaja kwenye maisha yangu nikasema labda kuna mambo labda nimeyachukulia poa, nikaanza kutafakari. Nikasema labda kuna wengine wameyachukulia poa, nikaanza kutafakari. Sasa kutoshukuru ni kuchukulia poa. Kutoshukuru ni kuchukulia poa. Yaani ni kitu kina thamani, ni mtu amekufanyia jambo kubwa unachukua. Balzac alisema neno shukurani halifai kabisa, ni useless. Utalikuta katika kamusi lakini sio katika maisha. Lakini sio kweli. Watu wanashukuru na hatutaki libaki katika kamusi. Neno asante, neno shukurani liingie katika maisha yetu. Kuna hadithi ya mtu aliyepotea msituni, alikuwa anamwelezea mwenzake akasema, niliogopa sana.
Nilisikia sauti za wanyama, sauti za ajabu, nikapiga magoti nikaanza kuomba. Akasema naomba nikukate kalima. Mungu alikusaidia? Akasema Bwana, kabla hajanisaidia akaja mtu akaniongoza. Ni mtu anaufahamu msitu. Kabla Mungu hajaja kunisaidia akaja mtu. Kumbe ni Mungu amekuja, lakini na hiyo akaichukulia poa. Wakati mwingine watu hawaoni mambo tunayowafanyia mpaka tunapoacha kuyafanya. Hayo ni maneno ya mtu aliyeyasema. Wakati mwingine Mungu hatuoni mambo anayotufanyia mpaka anapoacha kufanya. Kuna hadithi ya kufikirika haikuwa hivyo. Asubuhi saa zilifika za kuamka, jua halionekani, jua halionekani. Watu wakashangaa. Saa 12, saa 1, saa 2, jua halionekani, ni giza tu. Wakasema imekuwaje? Ikawa ni shida, watu wakatoka nje, watu wakaanza kuulizana, watu wakapigiana simu, ikawa ni wasiwasi, jua halionekani. Saa 5 jua halionekani. Kila mtu ikawa ni shida. Wengine wamepanga kwenda kulima, uwezi ukalima, waoni. Wengine wameanza kupanga kwenda kuchota maji, hawezi kuchota maji. Wengine wanabidi waende darasani, hawezi kwenda darasani. Mwalimu anajiuliza niende nisiende? Watoto wanajiuliza twende, jua likakosa. Saa 7 hakuna jua. Ikawa ni shida. Simu zikaanza kupigwa, kuna nini? Kimetokea nini? Ni hadithi, lakini kuna vitu vya namna hiyo katika maisha vinatokea. Kuna kitu unaweza ukawa nacho ni umeme. Una umeme unaupata asubuhi na jioni. Inafika mahara pametokea tangazo kwamba tutakuwa na matengenezo, umeme utakatwa, na hilo tangazo ulijui kama lipo, na simu yako haina chaji, unataka kuchaji, umeme haupo. Anaanza kukasa, anaanza kulaani. Lakini umeme je, ukiwepo tunashukuru. Kuna vitu ambavyo unaweza ukavichukulia poa katika maisha, vikishaondoka ndipo unajua. Kuna sentensi ambayo ilisemwa na mtu mmoja akimlilia mke wake, jeneza lilikuwa pale, anasema ungeendelea kuishi dakika 5 ningekwambia yote, ungeendelea kuishi dakika 5 ningekwambia yote, lakini hayupo umuone, hayupo. Kwa hiyo zuri ambalo unaweza ukamwambia mwenzi wa ndoa, mwambie. Kuna wakati utamiss, kuna wakati utamuona, utatamani angekuwepo ukamwambia hili ukamwambia lile. Lolote zuri ambalo unaweza ukalisema, liseme kwa mtu, usichukulie poa. Kitu chochote kizuri usichukulie poa. Sema asante sana, yaani ulimi utoke, sema asante sana. Maneno asante sana ni maneno ya kichawi, yanamroga mtu, anaendelea kukupatia hayo maneno ya tu, kwa sababu itafika siku utamuona umwambie asante sana, utamuona kwa vile ukiwa naye mwambie asante sana, appreciate, shukuru. Chochote usichukulie poa. Ngoja nikwambie, hata mtu anayekupigia simu si kwamba huo muda alionao ana cha kufanya, ni kwamba anakuthamini. Mtu anayekutumia message si kwamba amekosa shughuli ya kufanya, ni kwamba amekukumbuka na anakuthamini, uko kwenye moyo wake. Hicho kitu huyo mthamini, mtu anayekutumia message. Palikuwepo na kardinali mmoja kule Marekani alikuwa anaitwa sana kutoa mafungo, kutoa semina, mpaka wengine analalamika sema, yani kazi zimekuwa nyingi, yani mialiko, anachoka. Ikipita miezi mitatu hakuna aliyemwalika, anaanza kulalamika, hivi watu wamesahau kwamba nipo, yani sioni mwaliko. Kwa hiyo popote unapokumbukwa, popote unapothaminiwa, usichukulie poa. Ina maana watu wamekufikiria, watu wanakuthamini.